Ladies and gentlemen, welcome once back again to this big, big day. Najua ni siku ambayo kila mtu anaingoja. This was one of the most awaited day ambayo mimi mwenyewe niliwaambia kuanzia mwanzo, nilikuwa nimeingoja sana na hatimaye iko hapa na sisi. Siku haikuwa yangu. Na nilimwambia leo hapa sijakuja kama host. Leo nimekuja kama rafiki, rafiki mzuri ambaye Jack alinialika hapa, akanipa tu zile heshima. Akaniambia, Stano, nataka unipeleke kwa wazazi wa Wanja, lakini kifaa kimoja tu usisahau ni kamera. Njoo na kamera kwa sababu nataka kuzungumza, na kile nazungumza hiyo isikushtue. Kile nazungumza si jambo lako. Mimi wacha tu nizungumze. Nami nikamwambia kama umenikubalisha nije na kamera na nikuje na my director, nipo tayari, najihisi vizuri. Watu wangu, before even watching this, click that subscribe button, it's free of charge. Tufike 200,000 subscribers very soon. Of course, watu wangu mnajua this is the leading channel. Pastor Show, I'm your Umbea Master Stano. Jack.
Naam. Stano.
Kwanza hata kabla nianze na wewe.
Naam.
Dada Sara yupo tayari?
Kabisa.
Unategemea nini? Unatarajia nini?
Natarajia Jackie aniambie kuhusu kuwa msichana wangu. Na nijue hakika kama yeye ndio atachukua certificate ya ndoa ama yule mwingine ndiye alikuwa na certificate ya ndoa. Ningetaka unifafanulie hapo kama huyu msichana wangu atarithi mali yako ama ni unamchukua juu juu.
Naam. Naam. Mama, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja hata kabla ujibu.
Naam.
Wacha tumsikie pia baba yuasema nini.
Naam.
Unatarajia nini labda Pastor Matthew?
Naam.
Pastor Show. Unajua kutokana na ule experience yangu katika maisha, kuna mambo ambao huwa inaonekana tu, labda wewe huwezi weka kidole pale ukasema jambo ni hii. Well, lakini mimi kile naona ni kama kuna jambo, siwezi sema nitambue kabisa niseme jambo ni hili, but I have this feeling ya kwamba kuna jambo ambayo kwanza kijana Jack, kuna jambo ambao unahitaji kuitoa nje.
Naam. Nalo jambo nahitaji kulitoa nje kabisa.
Unaona?
Naam.
Siwezi kutambua manake I cannot prophesize.
Yes.
Lakini kuna jambo.
Kuna jambo.
I have that feeling.
Kuna jambo. Naam.
And you know it is good. Mapema sana kuliko kwenda pale mbele kujiingiza kwenye hali ambapo baadaye sasa pale inakuwa ni shida.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Kweli.
Kwa hivyo ile jambo mimi ningependa, na hakika unayo kwenye mawazo yako na iko moyoni mwako, ningependa litoke ili na sisi kama wazazi tuwe na ule fursa ya kuwashauri nyinyi kama watoto.
Naam. Naam.
Tuwe na ile fursa ya kuwashauri.
Naam.
Na uamuzi of course ni yenu. You are adults. Nyinyi ni adults. But we will believe ya kwamba mngefuata ushauri.
Ndio,
Kwa hivyo mimi kile nasema kujibu swali lako Pastor Stano, Pastor Show, ni kwamba kuna jambo. Hivyo ndivyo mimi nikisikia ile, nikiangalia ile body language, katika lugha zenu ya vijana siku hizi, nikifeel zile vibes, vibes zile zinatoka na body language nikiangalia, kuna jambo.
Naam. Naam,
And I just hope haita break my heart, and it will not break Sarah's heart, and it will not break my Wanja's heart.
Jack.
Naam.
Wanja ni wako, sitaki nizungumze sana.
Okay.
Kile kilikuleta hapa ni wewe unakijua vizuri.
Kweli.
Natumai si jambo ambalo utakuja kujutia.
Wala sitajutia.
Natumai pia ni jambo ambalo mimi mwenyewe sitajutia kukuleta hapa pia.
Nimeamua.
Najua kuna jambo ambalo labda unaweza taja nijutie sana kwa nini nilikuja hapa.
Naam.
Everybody seems to be hoping for the best.
Yes, of course.
I too am hoping for the best. Lakini wewe mwenyewe ndio unajua kile kilikuleta.
Yes.
Zungumza nasi.
Okay, kwanza ningependa kusema kwamba nina kumbukumbu timamu. Niko na kumbukumbu timamu. Safari nilipoanza, nikisema natafuta mke. Nilienda online hatua baada ya hatua hadi sasa hivi tulipo sasa hivi, unaona? Pia nikasema hatua hii nitaichukua online pia. Ndio watu waone kweli hapa hakuna jambo lingine ficha. Kwanza nikisema nilimjua Wanja kwa kuwa maongezi yetu ilikuwa maongezi ya maana. Na akanielezea kuhusu kwao pia kutokuwa na mtoto. Ndio mimi niliona kwamba kuna vigezo nilimwekea. Sasa nikaona hapo kidogo kuna shida shida hapa na pale, unaona? Yeah. Maanake kwa sijamuelewa pia akiniambia na mtoto. Unasikia mama? Sasa pia kuna mambo mengine, historia za familia, mara Dubai wapi wapi.
Utasimama hapo kidogo.
Naam, naam mzee. Naam.
Tashwishi ambayo unayo ni kwamba hana mtoto.
Hiyo ni moja hapo. Lakini Naam mzee.
Ngoja kidogo. Unatafuta mke.
Natafuta mke.
Na ulikuwa unamtafuta Wanja.
Naam.
Unapopata kwamba hana mtoto.
Naam.
Yaani huu mtoto wangu ulikuwa unataka kumfanya your brand new second hand. Unataka kumfanya mtoto wangu your brand new second hand.
Mzee nadra sana kuona hana mtoto. Sasa ndio maana nijaribu kuuliza mzee.
Mimi najivunia sana kwamba mtoto wangu amekomaa, amefika pale amefika, katika ile nidhamu na ile heshima ya kujiheshimu, umempata katika ile hali.
Samahani mzee.
Na wewe ningetarajia kwamba utavunia hiyo kabisa. I'm proud of my daughter.
Samahani mzee. Samahani mzee.
Did you want a brand new second hand after your wife?
Samahani mzee. Not really sir.
No.
Not really sir. Let me explain sir.
Please.
First and foremost, she told me she doesn't have kids. So I could imagine at her age without kids. What happened? Hapo ndo kidogo nilikuwa tashwishi. Kama kijana, kama mwanaume, anaweza kuwa tashwishi. Umri wake hana mtoto, unaona? Lakini nilisema haina budi, lazima sasa nitafute mke na nampenda.
Are you suggesting ya kwamba unahofia ya kwamba hatawahi kukupatia mtoto?
Naam. Yes. Sijasema hivyo mzee, sijasema hivyo kabisa.
Then what's the problem?
Ni ile tu mambo mengi yanakuja kwenye mafikira.
Ni
Samahani mzee, samahani kama nimeongea vibaya.
sisi kama wazazi tunajivunia kwamba huyu mtoto wetu amejilinda hadi hivi.
Naam. Naam. Naam.
Mimi ningetarajia kwamba tupate heko kwa kumlea mtoto ambao ajibeba vile anavyojibeba na mtoto ambaye amejiweka katika hii hali.
Naam. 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 Mzee, mzee, mzee.
Ni jambo la kujivunia kabisa.
Samahani mzee kama nimeongea vibaya. Mzee, ndoa.
Sarah, what do you think?
Naam.
What do you think?
Sasa nashindwa kama Jack unachezea huyu msichana wetu ama ni nini?
Naam. Ma'am. Let me explain. Let me explain, ma'am. Acha nieleze tu kidogo unipate vizuri. Mama, unajua ndoa ni jambo la heri. Na kila mmoja anataka kuona binti ameoleka. Vile vile upande wetu sana walitaka kujua sana huyu kijana wetu ataoa nani. Sasa ndiposa nimekuja ndio nikampata Wanja. Kusema nimempenda, lakini tunajua kuna mambo mambo. Unajua pia saa ingine mama maisha yalivyo. Pia kuna mambo mambo nielezea hapa na pale, unaona mambo ya kibiashara, alikuwa Dubai, amekuja Kenya. Sasa unajua pia lazima nijaribu kuuliza maisha yake ilivyo.
Sasa wewe watu wako washaanza kuuliza hata huyu kijana wetu alipata msichana wa aina gani.
Naam. Naam. Naam.
Sisi hatujakutana na watu wako.
Ndio hatua baada ya hatua mzee, lazima utakutana na mtu wangu.
Kwani kuna hatua gani na tayari kuna kasoro?
Mzee, unajua sasa nimejaribu kuwa na ujasiri, unaona, ndio nikakuja hapa. Angalau nije nione wazazi. Kama baba mkwe, mama mkwe nimekuja kuona. Ndio nipate kuelezea ama kunijieleze mwenyewe. Ndio tupate mwafaka.
Kwa mambo haya ndio jambo la heri mzee.
Tunakusikiza. Tunakusikiza.
Na ndio sasa nimekuja kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio kwa surprise, lakini ni hivyo. Nimeamua nije ndio nipate kuelewana tu vile mambo yatakuwa.
Tunakusikiza.
Naam. Sasa mambo mengine pia nilikuja nikajua kwamba ndio maana yake amesema acha niweke mambo wazi, kwamba baadaye nisije nikajutia pia, unaona?
Tena kuna za kujitia.
Mama, samahani mama. Ningependa sana kujieleza. Ndio mkapate kunielewa vizuri.
Endelea. Endelea.
Binti nimempenda.
Unajua moyo wa dunda dunda.
Samahani mzee. Binti nimempenda sana. Ndio maana nikamwekea vigezo na nikasema sasa hivi acha nijilete mwenyewe. Sasa kuna mambo mengine pia nimesikia kwamba upande wangu hasa nilivyojieleza, nimesema niko na mke na niko watu wawili. Sasa lakini tulikwenda mambo ya koti tukamaliza mambo hayo. Kwa hivyo mzee usitie shaka kabisa.
Mbona ongea juu ya mambo ya kusikiza? Mapema hii ushaanza mambo za kusikiza.
Nipate kunielewa mzee. Nipate kunielewa tu mzee. Wacha nijieleze mzee ndio nipate kunielewa. Binti nimempenda, lakini sasa kuna mambo fulani ndio kidogo nijieleze ndio mpate kujua sasa ukweli wa mambo ndio.
Endelea.
Naam. Sasa ndio nikaamua lazima, hata nilikuwa na safari ya kwenda kule, lakini ilibidi sasa nifanye maamuzi mengine ya kureschedule flight yangu. Ndio nipate nguvu nikaja hapa ndio tupate kuelewana vizuri mzee. Unaona? Ndio nije kujieleza hapa ndio tuweze tupate tusaidiane kimawazo kimaarifa, unaona? Ndio mambo yatakuwa. Wewe mzee nakuheshimu. Nataka huyo babangu mkwe, huyo mamangu mkwe. Lakini huyu sasa kitambo kwa mke wangu. Kuna mambo kidogo nataka ndio nipate kumuelewa vizuri kupitia wazazi sasa. Unaona? Yeye nishamuelewa nikampenda, tukaelewana, tukapata mwafaka kwake, lakini sasa upande wa wazazi
Kuna pahali ambapo hamuelewani nyinyi wawili.
hapo tumeelewana. Sasa upande wa wazazi, unaona? Sasa wazazi ndio watakavyosema ndio mimi nitasikiza.
Endelea.
Naam.
Endelea.
Maana naheshimu wazazi pia.
Endelea.
Naam. Sasa lakini upande wake pia hiyo jambo tu la kutokuwa na mtoto, hiyo nimesema sina shida nayo mzee. Sina shida nayo. Lakini nilikuwa nataka tufikiane. Nijue itakuwaje, sasa unaona? Iwapo kama kutakuwa na mtoto kando, labda pengine amenificha. Si unajua mambo tokea kama hayo.
Hiyo utajibiwa na mamake.
Nilikuwa nataka kujua ukweli wa mambo ndio.
Ikiwa wewe imefika hali ambapo humwamini mtoto wetu,
Mzee nimemwamini, mtoto nimemwamini. Na iwepo nisikie kwingine kwamba kumbe alikuwa na mtoto. Sasa badala nisikie nje kwa mashangazio na afadhali nisikie kutoka kwa wazazi. Naam.
Nimekuelezea huyu mtoto tumelelea kwa kanisa tangu akiwa mtoto.
Naam. Naam.
Amejikinga kabisa, hana mtoto.
Naam. Basi nimefurahi mama.
Hakuwa na mchumba, alikuwa bila.
Nimefurahi. Nimefurahi kabisa. Naam.
Na sasa mbona unamshuku?
Sasa tunamshuku. Unajua ni vyema nisikie kutoka kwenu kuliko nisikie habari hizi kutoka nje.
wewe unaonekana wewe unataka kumharibia mtoto wetu muda wake,
Sivyo mzee, sivyo mzee, sivyo mzee. Sivyo mzee.
na wewe vile umekuja hapa
Naam.
ikawa wewe ndoa yako imefika kwenye talaka, inaonekana huyu mtoto wetu wewe haja yako naye ni ile wakati uko hapa uwe uko na mtu hapa, na jambo kama hilo, I'm telling you, mimi kama Pastor Matthew, that will never happen, not in my household, and will not happen to my daughter.
Naam. Naam. Sivyo mzee, sivyo. Sivyo mzee kabisa. Mzee samahani, samahani mzee. Samahani mzee.
No. Hiyo naona kama is an insult to me.
I'm sorry dad, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry for that.
No, you can insult me and then you tell me you are sorry.
I'm very sorry for that. You misunderstood me, sir.
Then come clean, communicate, ili nikushike.
Okay, let me say, I love your daughter. And I have so much love to give her.
Then marry her.
What is this complicated mating dance? If you love my daughter, ask my daughter's hand from me and your mother, and then we'll think about it. Why are you beating about the bush? What's going on?
I want to be certain about it, sir.
About what?
About our relationship, our marriage.
Your relationship is that you love her and that she loves you. Then you come to us, you tell us you are in love with one another and you seek our consent, and then we give it or we deny it. Why are you beating about the bush? What is up? What is going on? Wanja, nini? Umetuletea nini hapa? Pastor Show, what have you brought to my home?
Jack, usiniaibishe bana.
Pastor Show
Jack,
Waja,
usiniaibishe bana mbele ya wengine.
we unajua vile nyumba yetu ilikuwa imekaa, mimi na baba yako. Unataka kutuigiza kwa mambo kama hayo ama ni aje?
Say something, say something, my dear. Say something, my dear.
Sasa nitasema nini kama mimi yani unasema nini?
May I ask you both a question?
Unasema nini?
May I ask you a question, both of you?
Yes, yes, Daddy.
Do you need time to go and sort yourselves out before you come before us?
No.
No.
Why do you come before us unprepared?
I'm okay, I'm okay, I'm okay, I'm okay, Dad. I'm very much prepared.
Then talk, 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 talk.
I'm very much prepared.
Say what it is that you have in here. Say it.
I really love your daughter. And I want to make things right.
You remind me of a song used to be called Mr. Walker.
Yes.
Good morning, Mr. Walker. I've come to see my daughter. Oh, Mr. Walker. Nakumbuka hiyo nyimbo?
Yeah. Nakumbuka mzee.
Think about hiyo. Kama unajua hiyo nyimbo vizuri.
I know the song, so. But the truth is, it remains I love your daughter. Nothing to hide about it. Nothing to hide. I can't deny it. I love your daughter. But, yes.
Mr. Walker, yule kijana ambaye alienda kumtafuta msichana wake, alikuwa anampenda kwa vile Mr.
Yes.
Walker ni tajiri, eh? Lakini daughter wake alikuwa ni sura mbaya. Are you suggesting that my Wanja is not beautiful?
Okay. Mzee, imenibidi sasa niseme nimwage roho yangu sasa.
Mwaga.
Mzee, you know I have some businesses. I have some businesses. And someone who's going to assist me manage those businesses. That's a challenge too.
Sarah. Wanja si alikuwa amesimamia biashara zetu za Dubai. Huyu hawezi simamia biashara zake. Kwani biashara zake ndio za ndovu? Zimeshinda yetu.
Hiyo ndio kwa sasa wangu mzee.
Let me tell you, our daughter is very well trained.
Nimefungua roho sasa. Naam.
She has been for a long time and she was just about to go back. She was the one who was in charge of biashara zetu kule Middle East. Kwa hivyo hapo usiwe na wasiwasi.
And the one and who will be my heir now?
Who will be your heir?
Because I have properties. I need someone who will take care of them.
Your heir ule ataridi mali yako.
Exactly.
Hiyo sisi hiyo tu sisi, that's not our issue. Ikiwa ni wale watoto wako wale ambao ni wa ule mama mwingine, there's no problem.
Ataridi
Sisi tuna shida hiyo.
Hatuna shida.
Ikiwa ni watoto wa si mimi nafikiri siku hizi watoto wanagawanyiwa tu, kila mtu kiasi yake, kiasi yake, kiasi yake. Hiyo ndio haki. Utawaganyia wale wengine au wajukuu wetu wengine, utawaganyia watoto nini kiasi chao cha urithi.
I've already.
Wale ambao mtapata na Wanja, mtawagawanyia tu zile ile kiasi yake cha urithi. Shida iko wapi?
Sasa mzee, hapo ndo kidogo kuna tashwishi hapo.
Papanua.
Maanake umeelewa niko na watoto wawili. Wanja amekuja katika maisha yangu kama mke wangu.
Na sisi tunawa bless, tunapatia blessings mpate watoto na tunajua mtapata watoto.
Naam. Naam. Sasa hapo ndo kidogo kwa nataka kumuelewa vizuri vile kutakuwa na nini. Sasa hapo ndo kidogo inakuwa inanipa wasiwasi.
Sisi hatuna hiyo vita za urithi.
Naam.
Ikiwa wewe itakuwa uamuzi ni wako, ni wale watoto wa ule mama mwingine unawapatia urithi, itakuwa tu ni kwamba sheria na haki ya kwamba pia watoto wako na Wanja pia lazima watakuwa ni wa urithi. Hatuoni shida pale iko pale.
Wacha nikuulize, uko tayari?
Ama Sara, unaonaje wewe? Wewe unaonaje hapo?
Hii mambo mi naona kwanza Tuongee mimi na wewe
Nakupenda pia. Nakupenda pia.
kuhusu hawa watu.
Mm. Mhm.
Alafu tutajua baadaye ama tutawaelezea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunataka kusikia kutoka kwa Jack.
Mm. Mm. Mhm.
Naam.
Ile mambo amekuja nayo ndio tunataka kujua.
Mm.
Kwa ajili sasa nasikia mara ni kama anataka Wanja, ni kama hamtaki.
Mm.
Sasa hapo sielewi.
Jack, kile unayo moyoni, tafadhali kijana wangu, itoe.
Naam. Yeah. Mm.
Ulisema kuna umetumia neno lakini, basi itoe.
Oh. Naam. Ndio mzee, nimefungua roho.
Mhm.
Akuelezea mambo yangu yote yanahusika.
Mhm. Mhm.
Ndoa ni jambo la heri.
Mm.
Sasa hapo katika ndoa mahusiano yetu kidogo kuna wale sasa watoto wataingilia ndani.
Mhm. Ndio, ndio.
Hapo sasa ndio kidogo imekuwa na shida.
Mm. Sasa Sara, unaona huu kijana ninavyomuona.
Naam.
Mm? Huu kijana yuna jambo ambayo linamshinda kutoka. Sielewi ni nini. Ama nimekuwa mkali sana.
Hujakuwa mkali lakini hajasema vile anataka.
Mm.
Yeye anaonekana ako pande hii, ako pande hii.
Basi sasa. Mhm.
Sasa mpaka tuelezee msimamo wake, ndio hata sisi
Mm. Mm.
tutasema msimamo wetu baadaye.
Si ndio? Lakini bora atoe kilio roho na yeah.
Atoe ile kitu iko kwa roho yake.
Maana sasa hatuwezi kuwa na uamuzi ambao hauna msingi ikiwa jambo lile bado liko tu kwenye roho yake, hajautoa. Na sijui ni jambo gani nzito hivi ambao kijana, nini ni nzito hivi kwako ambao hata kuutoa inakushinda?
Mzee, unajua sasa, unajua nimetoka mbali kuja huku sababu ya haya mambo.
Mm. Basi ongea kwanza.
Tushauriane tuweze kumaliza.
Unarudi Ufaransa lini?
Sasa nimereschedule flight yangu, maana yake sasa na wiki nyingine nita extra week.
Na mtaenda na Wanja?
Hatabaki bado huko.
Tabaki
Haizi kwenda safari ya kwanza kule. Lazima akae nimpitishe kwenye mitihani.
mitihani.
Lazima kuna mitihani nitamfikisha, na nitapitisha kwanza kwenye mitihani, akishafaulu tutakuwa naye kule.
Mimi kile naona
Mzee, hivyo sasa ndio mimi naamua.
kama huyu mtoto wetu ni mtu wa kufanyishwa mitihani,
Mtihani gani hiyo?
wewe enda umalize hizi mitihani zako ndio uje sasa kutuona sisi.
Mzee, sina nafasi nyingine. Maana yake sasa na wiki moja hapa. Ilikuwa takana niende jana, sasa hivi nimekuja tena hapa.
Mm.
Flight yangu nimereschedule, watasema itakuwa tarehe 25 tutaenda.
Mm.
Sasa nikasema acha nikuje tumalize mambo haya hapa.
Basi ndio jipe moyo.
Nimetoka mbali.
Jipe moyo uweze kusema kile ambayo unataka kusema.
Mzee, nimepata ujasiri wa kiajabu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Naam. Sasa mimi nataka mke wako akuwe mke wangu.
Mm.
Ila mtakubali. Kama mtakubali pia mimi naweza enda zangu sasa.
Hivyo ndio tunataka.
Naam.
Basi
Vitu mbili.
put your cards on the table. There's a card ambao you are holding a card.
Nakaa sawa on table. Naam.
You are holding a card. Huyu kijana, unaona wale wanachezanga karata. Eh? Kuna card hapa ameificha hapa. Eh? Kuna hii card, which card are you? Put it on the table.
Anataka kuchezea msichana wetu.
Hmm?
Anataka kuchezea msichana wetu ama
Sio ni nini? Sio ni nini?
Sasa mzee, mnavyoongea mimi sasa nimenawa mkono. Mnanishtua sasa mzee.
Jack.
Manake sasa nimesema ni mitihani nimekuja kumpatia huyo mtarajiwa mke wangu.
Hujatuelezea ile kitu imekuleta.
Nataka sasa aniamulie ni vipi mpango.
Mtihani.
Mtu ambaye anakuja kutupatia,
Lazima nimpe mitihani sasa.
Jack.
mtu ambaye anataka kufanyia mtoto wetu mitihani ni kusema ana doubt na huyu mtoto.
Naam. Mzee, niko na doubt na mtoto wako.
Na mimi mtoto wangu afanyiwe experiment.
Jack.
Mzee, niko na doubt na mtoto wako.
Mtoto wangu afanyiwe experiment.
Hizi ndio ulikuwa unakuja kunifanyia mbele ya wazazi wangu.
Sasa I'm sorry madam.
Unaniambia jiji wa sorry, does it mean you don't trust on me?
I've traveled so far. Nimekuja mpaka hapa.
That's why ulikuja kama that's why hata huwezi niambia unakuja ndio kuja kunifanyia madharau mbele ya wazazi, si ndio?
Madam. Sasa mzee, hivyo ndio mimi uamuzi wangu. Nimefanya uamuzi wa busara, nimefanya uamuzi magumu.
Wanja.
Wewe Wanja, hii ndio sasa hii.
Naam.
Mbona ulinichagua kuja unakuja kunifanyia hii mambo yote?
Mm?
Ametuletea nani? Umetuletea nani?
Mama, nimetoka mbali, nimekuja hapa kuwajulisha habari hiyo.
Kunifanyia madharau.
Ndio sasa nimeamua.
Wewe utaangusha mtoto wetu mbele yetu. Wanja, don't worry. Don't worry.
Yeye amepata tukiwa na raha hapa, tukikunywa kachai yetu.
Mbona unifanyie hivi?
Unaweza
Sasa
I'm sorry madam.
kuja nyumbani kwetu kumpatia mtoto wetu machozi.
I will explain why.
Mbele yetu.
Yaani unipendi ama ni nini nimekufanyia?
Wanja, unanipenda?
Jack, Jack,
Kabisa.
Nini?
Siwaambie ambia wazazi wangu ni nini nimekufanyia yenye unafanya unifanyie hii mambo yote mbele ya Stano, mbona ukamleta
Do you love me?
Jack, usiniaibishe mbele ya watu bana.
ukijua nakuja kunifanyia hivi?
Hawa watu ni marafiki zangu.
Bana.
Usipeane information ka hiyo at this time ukiwa umenialika kama your best friend hapa.
Jack.
Unajua mimi nina standards. I have standards.
What was your mission? What was your mission in this house?
Jack, Jack, I understand you lakini
I have standards. The worst part ni kwamba who will manage my businesses when I'm out. Wakati niko nje, nani atamanage biashara zangu? Kama Wanja hajakuwa clear kuniambia mambo hayo.
She's been managing my business affairs in the Middle East.
What proof do you have? That's the reason now.
Jack, si nilikwambia, I told you everything.
I am her father. You're asking me to give you proof of what?
I understand, sir. I understand, sir. I understand, sir. Now I have to.
Amekuja kukupatia masharti ama
Ati nimuonyeshe ile nini ya kwamba ushahidi ya kwamba ati huyu amekuwa akisimamia biashara za kule.
Sasa kama hivi ndo unaongelesha wazazi.
It's matter of trust.
anaonyesha hata heshima hana.
It's matter of trust.
Huna heshima na mzee.
Mzee, I respect you so much, Mzee.
Trust has got nothing with you telling me to prove statements ambazo nakueleza.
Now it's, no, it's all about interest, sasa.
Stano, ndio umri niletea.
Not, it's about interest, not friendship here.
Kuniaibisha.
I think
Jack, Jack,
Yeah.
you're confused.
Kuniaibisha surely, Stano.
Aki please. Jack, what is this bana?
Hata si heri mungenipigia simu mniambie tupatane huko nje. Hii ni nini mnanifanyia mbele ya wazazi?
It's real, that's me.
Jack.
That's you.
That's me.
Mimi nakupenda na unakuja kunionyesha hii mambo yote mbele ya wazazi, Jack.
How much do you love me? That is it.
Wanja, Wanja. Mchukue mpenzi wako mwende mconsult huko nje, manake hatutaki kufanya kesi yenu hapa hapa.
Hatutaki.
Sisi kuna protocol na kuna nidhamu na mienendo zetu, hata tuwe Africans tuwe Christians, kuna zile vile hufuatwa. Sasa mimi mission ile imemleta huyu,
Alafu imagine unanikosea.
mimi sielewi mission ni nini.
I'll explain.
What?
I will explain.
Explain it now. Kama unanipenda. Si unasema unanipenda.
I will explain. And I have to explain. Sasa pale imefikia sasa ni kuambia na tu kweli.
Jack, mambo gani ulikuwa
Yeah, exactly.
Mbona mimi nakupenda the way you are.
unatuletea kwa hii nyumba?
Yet mimi
Ukiangalia umri yetu ni ya kukuja kuchezewa sisi.
Wajua mama, badala nifanye mambo kinyume, heri niwaambie wazi.
aje sasa.
Lazima niseme very, I want to be clear.
Hapo ni nini umesema yenye kama ni kitu nimekosa ndo unafaa kuja kuambia.
Relax, I will explain. I will explain, my dear.
Lakini si eti kunifanyia hii mambo yote mbele ya wazazi, Jack.
I will explain, my dear. I will explain it to you.
Si ungeniita kando niambie I'm not worthy kuwa wako basi.
At least I've gained courage to come and tell you that.
Nyinyi wapenda nao, eh?
No.
Nitafanya hivi.
Wow.
Unajua the relationship you're going to build itakuwa ni relationship ambayo msingi wake ni heshima,
Yes.
na hujaonyesha mtoto wetu heshima mbele yetu.
Yeah.
And therefore Wanja, will you take your fiancé? Nafikiri mwende mjisort. I think manake unless you have something to say, say it.
It's quite clear. I've explained myself. Daddy, I've explained myself.
Sasa ni kumaanisha unipendi.
You've not,
I love you. Relax. I love you.
You love me yet unanifanyia hii mambo yote.
I will explain it to you. Mnaniweka kwenye mitihani sasa, unajua? Maamuzi magumu haya nimefanya. Na nimetoka mbali kuja hapa kusawazisha mambo.
Unafanya nani mtihani? Unafanya nani mtihani?
Kuniumiza roho.
Wanja ama sisi wazazi?
Sasa mi nataka tu confirmation yenu, mnielezee vile mambo itakuwa.
because we don't understand you,
Naam.
there is absolutely nothing that we're going to tell you.
Nimenyamaza.
Unataka nikufanyie nini?
You know what agitates me ni kwamba mama amesema kwamba umri wangu na wake.
Nikuprove nakupenda.
Hiyo ndio kitu imetrigger.
But suppose una it's just a number. Na nilikwambia hivi from the word go.
Hiyo ndio kitu imetrigger. Nikajiuliza sasa kama mama ameongea kwamba umri wangu na wako.
But Jack,
I thought I personally told you,
Na maamuzi ni yetu wawili mimi
na si umesikia daddy venye alisema.
mimi nikiwa babake, I thought I personally told you ya kwamba that is neither here nor there. Age is nothing but just a number. I stated it. Mbona unarudi huko?
Unajua since mama ndo ameongea basi it really agitated me. Unajua mama sasa akiongea inamaanisha kwamba there must be something going on, unaona?
Bwana, hebu tahadhari, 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 manake don't cross boundaries.
Yeah. Hapo ndo kidogo kani. Naam. I'm sorry, sir. You have crossed boundaries.
Kuna protocol.
Yes.
Yeah.
I understand that.
Hutatuongelesha in terms of ikiwa mama, ikiwa mama. Unajua hivyo?
I'm sorry for that. I'm sorry. I'm sorry.
And I want you to know that I'm containing myself. Others that have thrown you out of my house.
I'm sorry, sir.
Yeah. But because I want to give this thing dignity, bado nimekupa muda ambapo ikifika beyond a certain point, nafikiri hatutakuwa tuko na shughuli hapa.
Yes, sir. Naam. Naam.
Ama namna gani, Pastor?
Jack, usilete aibu bana.
Yes.
Mwambie asiniaibishe. Mbona unanifanyia hivi?
Usilete. Nisema basi tumuite huko kando mpe information.
Na ningekuja imagine singekosa. Sasa hii ni nini?
Amekaa.
Mbona mnanifanyia hivi?
I'm sorry. I'm sorry, bro. I'm sorry. Relax. I'm sorry.
Relax aje ile unaongesha aje wazazi wako?
All will be fine. Relax. Take it easy.
Au.
All shall be fine. Stano, I really appreciate. You did a very good thing. That's why nimesema inaanzia online na itaishia online.
Na mbona basi uniite pia mimi?
Sikia Stano inaishia online. Sasa hii ni nini?
Sasa siwe ndo sasa upate wewe ndo shahidi wangu sasa unajua?
Stano, wewe ni mshahidi mimi akiniacha ama wewe ni mshahidi wa nini?
I wanted to act this way. Sasa mimi ni ukweli wa mambo nimeamua.
Sasa mlikuwa mnakuja kunipea stress.
I'm sorry for that. I'm sorry. All shall be fine. Don't worry. Sasa unajua mama amesema kwamba mimi ni mzee kushinda. Eh?
Sasa kusema wewe ni mzee kunishinda.
Sasa akiongea hivyo jambo la busara kweli wameongea hivyo.
Si mimi ndo nanio.
Eh?
Dada ashasema age is just a number.
Hiyo ndio kidogo kwa imeniuma sana, unaona?
Sikuume sasa ina na kama unitaki uniambie tu mbele ya wazazi wangu unitaki.
Sasa sikutaki. Sasa sikutaki. Nimetoka mbali mpaka huku nije. Ni maongezi hapa ndio kidogo yamenitatiza.
Mbona ungeniita tuongee sisi wawili?
Nimekuja nilikuwa in good spirit. Sasa kufika hapa ya maongezi ndio karibu mambo, unaona? Lakini naomba msamaha.
Msamaha ya nini?
Nielewe, nielewe, nielewe.
Sasa nakuelewa aje? Nakuelewa nini shwari? Kuniimbisha mbele ya wazazi.
Kwa vile hakuna pale tunaenda, naona tunazunguka zunguka tu hivi.
Naam. Naam.
Ninaona ya kwamba ikiwa itakuwa katikati yenu ni mabishano tu hivi, you've come before us and you don't even agree, you're arguing among yourself.
Hamna mabishano mzee.
You've come before us, you want to engage us in an argument. What is the point? Is there any future in this arrangement really?
There is future, no argument, sir.
Pastor Show, do you see any future in this arrangement?
Jack, usiniaibishe bana.
Yes. Naam.
Mbona unanifanyia hivi?
No,
Hapa kuna nini inaendelea hapa?
Mbona hata unaaibisha Pastor Show?
Mpaka
Jack.
I caught you by surprise, but you know, it's facts.
Kuna nini inaendelea hapa?
ninashindwa mpaka
Kuna vitu lazima niweke mezani.
Sasa kama tumeanza hivi na bado hata hatujakaa kwa nyumba, na tukiingia kwa boma.
nimenyamaza mimi.
Wacha tuelezane mambo ya ukweli, tuweke kila kitu kwa meza.
Sasa siwe nimekukubali na watoto wako.
I want to put all my cards. Yeah, amenikubali.
Nimekukubali wewe watoto wako.
Na wewe je?
Nimekukubali nikijua kenye umekuwa mkipitia.
Sasa
Mbona mimi
una watoto, utalea watoto wangu kweli? Na wewe mwenyewe una watoto? Utalea watoto wangu? Eh? Ipi experience uko nayo kulea watoto kama unaweza lea watoto wangu?
Tuki na heshima, with due respect, ninaona mimi na Sara tutawacha muendelee, mfikie uamuzi wenu, manake tunahitaji kuconsult hii.
Eh? Naam. Naam.
Mimi naona tuna Sara, hebu tunahitaji kuconsult.
Ah, mzee, relax kidogo. Mzee, relax kidogo. Relax kidogo. Relax. Relax.
Sawa, relax, unataka kutuambia nini?
Stand up. Stand up. Naomba usimame. Naomba usimame. Hebu niangalie. Hebu niangalie. Niangalie. Simama pale. Samahani mzee. Samahani mzee. Toa pete hiyo. Give you an ring. Hmm? Have a seat.
Alafu mbona
I know it was a surprise.
Napenda surprises sana.
Imebidi tu nifanye surprise maanake sasa najua nimekupenda tafanya nini? Hmm? Yes, mzee.
Nimesema hivi, utatupa muda na mama Kiwanja.
Yes.
Twende tu consult. Sara, twende tu consult. Ninaona kama tunahitaji muda.
Dad.
Please, mzee, relax. Have a seat, sir.
Ngoja kidogo. Were you proposing ama pete ni nini?
This is a I'm proposing. I'm proposing her.
Yeah?
I'm proposing her.
You are proposing.
Yes. I want to marry her. I want her to be my wife.
Jack, you can't be serious. Na hii uoga yote yenye umetuweka.
That's how we do it. That's how we do it.
Karibu karibu ni faint.
Unajua sisi tumezoea maisha hayo kule, unaona? Labda sasa huku sijui ni vipi, lakini sasa nimekuja
Wacha wapende nao.
Sasa wewe unatuletea maisha ya Ulaya, umefanya roho zetu zistuke.
No. Mama, samahani.
Eh?
Samahani mama. Imebidi
Ulikuwa unajua utafanya hivyo alafu unaanza kutupeleka hivi hivi hivi.
Hapana, hapana, hapana. Sara, wacha maneno.
ndio kwanza ndio samahani mzee, samahani mzee.
Twende, tunahitaji kuongea.
Wacha
Mmewakubali?
Samahani mzee.
Mmemkubali?
Ngoja nijieleze.
Hiyo.
tutaongea hiyo,
Hapana.
Mzee, ngoja mzee,
wacha tuongee sasa,
Dad,
ngoja nijieleze.
mimi na baba Wanja.
na wasi kwanza mkatusikie kitu ya maana.
Nyinyi ongeeni, endeleeni
Yeah?
Mzee, ngoja nijieleze mzee.
kuongea, endeleeni kuongea. Sisi tunahitaji.
Anasema nini?
Si ako na kitu
Mzee,
Sara,
Eh?
labda ako na kitu ya
twende.
Mmemkubali?
maana yenye anataka kuambia.
mzee, nataka kujieleza.
I need to consult with my wife. We need to consult.
Mpatie dakika moja aongee, atusikie vile anataka
Mzee, kwanza kujieleza mzee.
Mpe time tafadhali.
kusema.
Mzee, naomba ukae chini mzee tafadhali. Let's have a seat mzee, talk.
Kazi ya Mungu ni mengi yake.
Asante, asante.
Jack, were you proposing all this time?
Sasa, yes.
Imagine na venye amenifanyia.
Imagine I wanted to know if she loves me. That's the real reason why I did this. Nilikuwa nataka kujua kama ananipenda. Kama angekuwa ananipenda, basi angeingia uoga na pia akajitoa. Lakini amesimama kidete, akasimama na mimi.
Basi wewe pia utangojea tukwambie kama tumekupatia consent or not.
Akasema nakupenda.
Sarah,
Mzee, dakika moja tu. Naomba dakika moja. Naomba dakika moja mzee.
it's too many times I'm standing and you're sitting me down.
No, please. Mzee, I have something good for you. Mzee. Mama, hii ni leso yako.
Mzee ndio utagulia kushika. Mzee tangulia.
Mzee, hii ni leso ya mama.
Iweke hapo.
Mzee, na hii ni kofia yako mzee.
Iweke hapo.
Vile vile pia kuna mzigo nimeagiza inakuja. Iko nje pale.
Ni sawa.
Nimeagiza mzigo inakuja hapo.
Sawa.
Loaders are already there.
Ni sawa.
So I need your acceptance mzee. For a hand in marriage.
Utatupa muda.
Yeah.
Utatupa muda tushauriane.
Yeah.
Sarah, let's go and talk.
Majibu utaelezewa. Wacha tuongee na baba Wanja kwanza.
Pastor Shaw,
Majibu utaelezewa.
Asante mama.
tunahitaji kuongea.
Asante Mira.
Kwani hamuko mnaongelelea hapa?
Tutamwambia baadaye, si saa hii. Baadaye.
Stano.
Baadaye mama.
Si dakika hii.
Sasa mama hata kama bado
Mzee naomba.
Majibu mtapata baadaye.
hamjamu accept.
Lakini ni leo hii.
Nakuomba mama.
Tu.
Ni leo hii, si ndio?
Nyinyi ngojeni mtapata jawabu.
Mtapata.
Yeah?
Naam.
Tumesema tunaenda kushauriana, tutapata jawabu.
Ah, asante mzee.
Pastor Show.
Jack, mbona utupigishe hizi kona zote?
Mimi nilikuwa nataka kujua kama ananipenda Wanja.
Eh?
Ilikuwa nataka kujua kama Wanja ananipenda.
Lakini si unajua nakupenda mbona
Nimeamini ananipenda. Maanake sasa unajua kama angekuwa anipendi,
Na sasa wazazi,
sasa ningefaint.
angeingia uoga. Eh?
umeona hata bahasha zao ndizo hizi.
Hata wajaenda na.
Hata kuna mzigo.
Amezikataa.
Sasa mimi uamuzi wao ndio kwa nataka kungoja. Wanja ashasema ananipenda.
Sasa ningefaint hapana hiyo venye unanipea surprises mingi hivi.
Mama, nimekuja. Najua unanipenda mpenzi, najua unanipenda. Sikutaka sina ubaya wala sikufanya kwa dhamira nyingine.
Penda sana.
Nilikuwa nataka kujua tu kama unanipenda.
Huoni hapa kama umejikaranga?
Umeona amesema bahasha ziekelewe juu ya meza.
Nimeacha leso ya mama, kofia ya baba na kuna gari iko nje tayari pale.
Amesema ziekelewe hapo, hajazichukua.
Naam. Sasa sijui atakamua vipi mzee. Sijui kaamua vipi.
Umesikia pia vile mama ameongea. Have you read the body language?
Nimesikia hata nimeona kabisa.
Eh?
Nimeona kabisa wanavyo walivyo yani. Sasa nitakujua wanasema hivi. Ndio niko na mchecheto lakini sasa nitafanya nini ndugu yangu?
It has already picked. Eh?
Niko na mchecheto kweli. Watafanya nini sasa?
Watu wangu?
Nimechoma mama.
Eh, mimi wacha nisiseme.
Utakubali tu matokeo yenye itakuwa.
Sasa mimi nakutegemea mke wangu. Wewe ndio sasa nasema kweli hapa.
Tutungoje maamuzi yao, but siwezi sasa unajua siwezi wa convince that much, but I know I will let down.
One convince them. Nakuomba tafadhali. Haya ndio maisha tumeishi kule. Kule unaambia wazazi hivyo.
Lakini sasa unajua hao wazazi wangu hawajazoea hizo surprises.
Yeah.
Hata mimi mwenyewe sijazizoea.
I'm sorry for that lakini ni kitu iko, unaona?
Na mbona utupigishe hizi kona zote, mimi nilikuwa sina moyo anaibisha bana.
Yeah. Labda sio sio Afrika huku, mambo huku unajua kule tofauti, unaona?
Lakini ukienda kwa Afrika kama Afrika.
Eh. Lakini unajua sasa nimewapatia bahasha, mzigo huko nje pale, sasa unaona? Unajua ndoa ni jambo la heri ile. Eh? Ndio faraja kwao pia.
Anyway, so I
Coming up.
Yeah.
appreciate.
Naam.
Hapa hivi tunapiga kambi mpaka uamuzi utoke kwa wazazi.
Naam.
Wazazi watasema nini? Pastor Matthew atasema nini? Wazazi watasema nini? Dada Sara atasema nini? Hey. Hey. We. Ladies and gentlemen, napiga kambi hapa. Lazima aje. Waje watupe jawabu hapa.
Tungoje.
Let's meet in a bit. Subscribe, like this video and comment. Ai, Jack. Hapa huoni kama umejipalilia makaa moto kichwani?